Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Dunia hii bwana, tunapitia mambo mengi kuliko maelezo. Yaani da, kuna time ambayo unaweza ukakaa peke yako chumbani ama pembezoni ama ofisini, popote pale ambapo unapata utulivu ukaifikiria sana, unaweza ukasema e, Mungu wangu, nilikukosea nini mimi? Kwa nini inakuwa ni hivi? Na usije ukaombea sasa wewe ukawa moja kati ya watu ambao wamejaliwa kuwa na umaarufu mkubwa, basi shida inaanzia hapo zaidi kuliko hata sehemu nyingine yeyote ile. Leo ni moja ya siku ambazo HASBILLION na kusogezea namna ambavyo watu wameshindwa kumvumilia Wema Isaac Sepetu, ikabidi waweze kujibizana naye kwenye mitandao ya kijamii. Yaani watu wana uchungu kiasi kwamba unaweza kujiuliza hasa wanaona uchungu kwa sababu gani? Yaani mwili wa Wema uchungu mnaona nyie, kwa nini nafikia hii hatua? So naomba mimi nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili uone namna ambavyo Wema Isaac Sepetu anajibizana na mashabiki zake ambao ni mashabiki wa damdam, lakini yeye anakuwa hawaelewi na wao pia hawamwelewi, and this is how we go. Lakini kama ndo kwanza umepata airtime ya kututembelea hapa ndani ya HBTV, ni kusisitiza jambo moja, hakikisha kwamba umesubscribe na hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zetu masaa yetu 24 na siku zote 7 za wiki. Hivi ndivyo ambavyo tunaanza, eh? Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwili wa Wema Isaac Sepetu umekuwa ukileta maswali mengi sana mitandaoni. Kuna watu ambao wanasema Wema ameukua da. Kuna ambao wanasema Wema zamani sana mbona. Kuna watu ambao wanasema eti Wema Isaac Sepetu anatumia kisingizio cha kwenda India na kuweza kufanya upasuaji ambao ulikuwa una lengo la kuhakikisha kwamba anakuwa salama, anapata afya njema, anapata mafanikio ikiwezekana hata ya kizazi ya mtoto, basi maisha yake yanarejea kwenye misingi ya amani ambayo amekuwa akihitaji back in days, tokea kipindi ambapo alikuwa kwenye mahusiano na kina Kanumba, wakaja kina Idris Sultani, wakaja watu wengine akina Karisa, wakaja watu wengine akina PSK ambao walikuja kumsababishia matatizo mazito ambayo imani yangu ni kwamba Wema hatokuja kuyasahau daima, kiasi ambacho kilimfanya apoteze pesa nyingi nyingi zaidi ya milioni 30 kwenye maisha yake. So watu wanakuwa wana perception nyingi kulingana na matatizo ambayo Wema Isaac Sepetu alishawahi kukutana nayo, lakini wanazidi kumtia machungu zaidi kulingana na namna ambavyo maisha yake yamekuwa yakiendelea zaidi. Mimi personally nimeipata hii story nikasema sasa, wana HASBILLION, mimi ni nani niache kuwasogezea story ambayo najua kabisa nyie imekuwa ni mashabiki wazuri. Hapa HB Media tunasema mashabiki wa kindakindaki zaidi na Wema Isaac Sepetu. Kwa nini nifanye hivi? Ikanibidi niweze kufanya uhakiki wa kile ambacho kimeendelea zaidi kwenye mitandao ya kijamii, na nilichokifanya ni kuweza kuwasogezea picha ambazo zimeleta shida, picha ambazo watu wameanza kuziongelea mara baada ya kuweza kuziona, na ni picha za Wema Isaac Sepetu ambazo amezipiga yeye pamoja na wazazi wake. Hawakuwa na shida kabisa, yeye akiwa na enjoy na mamake, lakini pia na ndugu yake pia, wakawa wamejiselfisha, wamepiga picha vizuri tu kama ambavyo mnaweza mkawa mnaziona zina slide kwenye hii video. Na mara baada ya kuweza kukamilisha kupiga hizi picha, basi Wema Isaac Sepetu akawa amezisindikiza na caption tamu tu ya kawaida ya kindugundugu ile ya kuishi ya kutakiana mambo mazuri kama familia ama kama ndugu. Wema aliandika ujumbe ambao alikuwa na nia njema, akasema alhamdulillahi rest is kaka. Ilikuwa ni kipindi ambacho nadhani mliona kila ambacho Wema alikiongea kuhusiana na kifo cha kaka yao ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Mkusa Sepetu. Wema, nakumbuka hii taarifa tulishasogezea tayari, alisema RIP my brother, Rest easy kakaangu Mkusa Sepetu. Aliandika huo ujumbe mwanzoni kabisa, lakini leo Wema akabidi aje kuweza kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kilichotokea, akiwa ni yeye pamoja na familia yake, akasema alhamdulillah, rest easy kaka yangu, ambaye ni kaka ambaye amefariki kwa bahati mbaya ama pia kwa mipango ya Mwenyezi Mungu, you never know, unajua Mungu huaga na mipango mingi sana. Sasa kitendo cha Wema kuweza kuandika hivi ndo kaambiwa watu wakaanza sasa vile vituko ambavyo wao walikuwa wamevipanga. Kuna moja kati ya watu ambao walikuja hapa wakaweza kumwambia Wema, anafahamika by the way kwa jina la Ray Songa ama Ray Song 87, akamwambia da, sio kwa kupungua huko sasa, da mpaka naogopa. Wema mara baada ya kuiweza kuiona hii comment alikuja akamwambia Ray Song, hujui nimeathirika. Yani aliweza kumjibu jibu ambalo nadhani ilikuwa ni la kuonesha kwamba Wema alikuwa amekasirishwa na kile ambacho Ray Song aliweza kukiongea, lakini hakuwa peke yake. Kuna watu wengi sana ambao waliweza kuja hapa na kuweza kucomment wakionyesha ni kwa namna gani ambavyo hata wao wenyewe hawakuweza kupenda kile ambacho Wema alikuwa anakifanya ama namna ambavyo Wema Isaac Sepetu alikuwa anaonekana. Kwa mfano pia Wiseman alikuja akamwambia what this Wema, yani what is this Wema, Lord have a mess, something must be wrong somewhere, let's pray for Wema. Then Wema mara baada ya kuiona hii comment alikuja akasema Aimal, that's what I want to accomplish in my life, akiwa anamaanisha kwamba jamani, hata hiki ambacho mnakiona nyie ni kitu ambacho mimi nakihitaji. Lakini moja kati ya watu ambao walikuja hapa na kuweza kucomment kwa ubaya zaidi, yeye kwa majina of course, kwa wale ambao wamfahamu anafahamika kama Ayman. Ayman alisema kwamba da, she looks like a lizard. Chee! Akiwa anamaanisha kwamba Wema siku hizi anaonekana kama mjusi jamani. Du, mbona hii ni hatari. Lakini kitendo cha yeye mwenyewe kuweza kusema hivi ndio Wema akawa amekuja comment akamwambia Ayman, hicho ndio kitu ambacho nakihitaji mimi. Yani nahitaji nionekane kama mjusi. Da, ilikuwa ni moja kati ya comment ambazo ziliweza kusikitisha sana watu wengi, na mpaka ningesema basi nikipata airtime nitafanya hii kazi niwasogezee wana HASBILLION waniambie kwa upande wao, wao wanaona vipi. Na miongoni mwa watu ambao walikuja pia hapa kureact ni huyu huyu Ayman. Alikuja kwa mara nyingine akamwambia Wema Sepetu, please, this is your nonsense for exercising weight loss, you will evaporate one of the days. Akanamwambia Wema, huu ni ujinga ambao unaofanya, eti unajifanya unajipangia mfumo wa chakula, hakika kuna siku ambayo utajikuta ume evaporate. Unapokuja kusema kwamba kuna siku ambayo atajikuta ame evaporate, ni neno fulani hivi la kisayansi ambalo inamaanisha kwamba atakuja kujikuta siku ameisha, ameyeyuka mzima. Kwa wale ambao ni wanafunzi, nadhani inakuwa rahisi zaidi kufahamu maana ya evaporation. Wanasemaga ni kitendo cha maji kuvukizwa, maji yanakuwa yanachemka mpaka yanapotea kwa njia ya mvuke, na hapo ndipo maana halisi ya kuevaporate inapokuwa imepatikana. So mmoja kati ya mashabiki ambao wanaonesha ni kwa namna gani ambavyo wao hawajaridhishwa na muonekano wa Wema Isaac Sepetu, naye akawa ameibuka na kuweza kuzungumza kwa namna kama hiyo, kama sehemu pia ya maoni yake yeye binafsi. HASBILLION, of course nimeipata hii, ningesema kazi yangu ni kuhakikisha kwamba ninawasogezea mweze ufahamu ni nini ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni. Habari ya Wema Isaac Sepetu imeendelea kuwa gumzo na watu wanazungumza vile ambavyo wao wanaona. Mimi nikasema kazi yangu ni kuhakikisha nawasogezea hii habari ili msije mkapitwa na habari nyingine yoyote ile kuhusiana na Wema Isaac Sepetu ambayo itakuwa imejitokeza mtandaoni. Hebu unaweza ukaniambia na wewe pia kwa kila ambacho unakifikiria. Huu muonekano wa Wema Isaac Sepetu wewe unauchukulia vipi? Ni jambo gani ambalo unaweza kama ukipewa nafasi ya kukutana na Wema uweze kumshauri, litakuwa jambo la kwanza kwako wewe kuweza kumshauri Wema? Lakini pia ni kitu gani ambacho wewe unaweza ukakichukulia kama kitu cha muhimu zaidi kwenye haya maisha na muonekano wa Wema ambayo anayo na ambao anao kwa sasa hivi, ambacho wewe kama ungekuwa ni Wema basi ungetamani kukibadilisha? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment na mimi nitahakikisha kuwa Ninakusogezea habari zingine ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza zaidi Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Nikusisitize tu jambo moja, hakikisha kwamba umesubscribe na hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uendelee kujipatia update zetu mara punde zinapokuwa zimejitokeza. Mimi ni Tage HASBILLION, I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.